Hapana.
Wewe bwana Manyola, hivi vitu
Baba, Baba, nikupe siri moja.
biashara kama hizo.
Nikamuuza mwanangu kama
Nikupe siri usiyoijua.
Niambie.
Huyu mtoto sio wa kwako, yaani sio.
Weka nyumbani kwangu. Weka nyumbani. Wewe nyumbani. Mwanangu huo.
Bwana
Asante.
Aka kazee chako bwana
Kuna mengi.
kasumbufu unakuta si kama jinyea.
Viatu vyako navyo?
Angalia
Ah. Ndio vizuri. Kuna regi.
Maanake nimekaa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Nilikuwa naanza yuko wapi? Umemtolea wapi kwanza?
Ndugu yangu acha. Huyu mzee, mimi nakwambia sawa. Unavyojiweka hivi, kumpa hela huyu anatumia ovyo.
Sasa mimi mwingine sasa ndani ya baiba mimi nahangaika na huyu anachukua tu. Mimi sina namna ya kufanya.
Wewe huyu atakuzidi akili sasa hivi, huyu kashazeeka huyu atakuzidi akili bwana macho.
Basi sawa, mimi nasema kwamba asante. Kwa umeniletea hapa.
Bwana huyo wote sawa.
Maanake nilikuwa sina imani kama
Kuzalisha njiani sio vizuri.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nasema asante sana.
Hebu muangalie vizuri. Sawa, hebu muangalie vizuri.
Ah, hamna,
Wa-
Utambadilisha nguo.
Usijali.
Nyumbani.
Baba,
Mwanangu. Wewe mwanangu. Baba. Sana. Viatu vyako navyo? Eh?
Baba, unachokifanya unakielewa?
Nakielewa vizuri mwanangu.
Unakielewa na yaani na kinakuingia kabisa akilini baba yangu. Baba, Laiti kama ungekuwa na watoto wengine ambao ni washenzi, wangekukata makofi.
Watoto nini?
Kuanzia asubuhi leo nimeamka mimi mpaka sasa hivi sijakuona. Mimi baba yangu yupo wapi? Basi labda ungekuwa ni mtu wa kwenda kazini, lakini nilijua kabisa baba yangu atakuwepo kwenye mambo ya vilabu. Kila nikienda kwa mama Zuena kule haupo, kule kwa mama Abduli haupo, kwa mzee Kisiju kule haupo. Baba,
Mwanangu yule niko kwa mwanangu kule.
Kuna muda inatakiwa ufikie na uelewe ya kwamba maisha ni yako wewe. Baba yangu wewe mpaka sasa hivi kitu unachokipoteza, laiti kama tungekuwa tunaendelea kukiweka na kukiwekeza ungekuwa pakubwa. Mama ulimpoteza, ulimpiga mpaka akazimia, ameenda hospitalini amefariki. Basi nikasema sawa, yaishe, sisi ndio familia, wadogo zangu wawili, ukashindwa kuwasomesha, mmoja akawa mwizi ameuliwa. Wa mwisho bwana, yote kwa yote, usinini usinini, dawa za mama akachukua akazinywa, naye amekufa, umebaki na mimi. Baba, ifikie muda uelewe ya kwamba maisha kuna leo na kuna kesho, na mimi nitakuja, nitaondoka, utabaki peke yako katika maisha yako. Sijui tunaelewana?
Nakuelewa mwanangu, kusikia.
Muda inabidi uelewe kabisa kwamba huyu ni mwanangu wa kiume. Hivi watoto wenzako wakubwa wenzako wanavyopambana pambana na watoto zako uoni? Mimi sasa hivi nilitegemea kwamba nipo kwenye gari mnaendesha, au basi kwenye gari nimefeli, babangu unanipambania na mimi napambana. Maisha hapa nyumbani tunabadilisha, lakini wewe kila siku unarudisha mzingiti nyuma. Baba vipi?
Mwanangu. Mwanangu, unachoniambia mwanangu kinaniingia akilini mwanangu. Usione mimi nalewa mwanangu, wewe unikuta ni mengi baba, wewe unikuta ni mengi mwanangu. Nikuta mwanangu, wananiambia nicheze usiku. Mwanangu, mwanangu, wewe unikuta unanikumbusha mbali mwanangu. Unaniambia mwanangu. Mwanangu. Tunaelekeza kwa kweli baba.
Usilie, usilie, ndio ilivyo, unatengeneza mwenyewe. Hata kama ndio baba mdogo alikufanyia, lakini sio matokeo yake ya kwamba wewe leo uwe unalewa. Yeye aliumbwa na Mungu, amechagua hiyo njia, na wewe basi chagua njia yako, usichague njia ya ulevi.
Unanikumbusha mbali, usinione nalewa ukanichukulia nalewa tu hivi. Yaani nina steps kichwani zinanichanganya mwanangu. Baba, kumbuka mwanangu, nibaki na wewe tu mwanangu.
Dada, naomba niangalie mboga yangu.
Hapo ndio kumwaga maji mara moja.
Haya. Oya wewe. Oya wewe. Tulia kwanza. Wewe unahangaika vipi? Leo mzuri afu unabunga bunga. Wewe mjomba, wewe. Ah, wewe mjomba. Sasa mimi nakusubiri hapa mlangoni kwako, usiondoke, njoo kwanza. Uko mjinga jinga saa zote. Njoo kwanza. Ndio mzuri kijiji hicho kwa bunga bunga wewe. Ah, una mjinga je. Wewe. Wewe. Njoo basi kwanza. Kwani dadako yuko? Wewe wewe. Wewe, njoo kwanza basi.
Una akili kweli wewe? Yaani umetoka huko na mapombe yako unakuja huku unaanza kunipigia mimi kelele.
Kuona ni shamba au?
Achana na mimi.
Mtoto mzuri hapo unaniingia. Kwani dadako yuko? Au unahangaika unakuwa mjinga mjinga saa zote. Wewe.
Kuna nini kwani mbona nasikia kelele huku?
Njoo.
Si huyu katoka huko na mapombe yake anakuja hapa anapiga
Shikamoo.
Kwani wewe umetokea wapi kwanza?
kelele kwa nyumba za watu.
Eh?
Umetokea wapi kuja kutupiga kelele hapa nyumbani kwetu?
Dada kausha. Kausha.
Nikaushe nini? Kuja na umetoka na pombe zako huko ulikonywa wapi uje kutupigia kelele hapa na msumbua mdogo wangu? Eh?
Dada kausha.
Kwani wewe vipi wewe baba wewe?
Hakuna.
Kufiwa na mkeo ndio imekuwa shida utaka kutupa malazi? Ah, tafadhali kwenu huko, kaishie huko.
Hayo
Huko kwenu hamna wanawake kama hawa.
matatizo unayaleta.
Ah, tafadhali baba.
Nenda zako kwanza, matatizo vipi unaangalia
Ah, niende zako nini?
Nenda huko bana, achana na mimi
unahangaika vipi wewe?
Kwenda babu wewe na mipombe yako hiyo.
wewe.
Unahangaika unajiona kweli.
Ah.
Mkubwa. Hebu nipe maelezo sasa.
Aya bwana kaka mkubwa, wewe usio na shaka.
Eh.
Anakaribia.
Sawa sawa.
Yaani nakwambia ukimuona tu, yaani hapa binti yako hapa amepata mtu.
Maana naona masaa tangu niambie mpaka sasa hivi ujue masaa 4 ameshaondoka hapa.
Ni kweli kabisa muda unaenda, lakini usijali unajua.
Eh.
Yaani jambo zuri siku zote mambo mazuri yanahitaji haraka.
Sio? Sawa sawa bwana.
Wewe si unaelewa sinaga kazi mbovu.
Haina shida.
Yule mtoto wa mama nani unakumbuka siku nilimtea kijana mpaka sana kula maisha mjini huko.
Ah, nakumbuka vizuri, nakumbuka vizuri.
Wewe usihofu kabisa.
Tuletee watu ambao ni akili zao timamu. Sio unaona binti yangu. Binti nimemtunza, nimehangaika sana kumtunza binti yangu.
Safi yani.
Na shule kasoma.
Umetunza kwa kweli na unachunga.
Ah, anachunga sana.
Yaani usingekuwa ndugu yangu kwa tayari.
Eh, haina shida.
Usijali, anafika.
Haina shida ndugu yangu. Hapa tuko pamoja. Pamoja maana muda unavyozidi kwenda.
Usijali.
Unajua leo nataka niende kule kwa manani kule mara moja. Mpaka sasa hivi naona bado muda unazidi kwenda afu sielewi tangia asubuhi nilipanga mpaka sasa hivi. Da.
Na uvumilivu, unajua anatoka mbali.
Kutoka mbali.
Anatoka mbali yani.
Lakini umeniambia kijana mstaarabu.
Yaani mstaarabu yani ukimuona tu yani.
Eh.
Yaani mstaarabu kabisa na kanisana naenda yule.
We.
Safi.
Ah, najua haga ndugu yangu ndio kupendeaga wewe hicho.
Safi. Hiyo burudani.
Yaani hicho ndio kupendeaga wewe.
Yaani safi kabisa.
Haina shida, nashukuru kwa hilo. Haina shida hata kidogo.
Amefika.
Okay. Yangu kama kuna wageni kuja kukaa.
Bana mwenyewe.
Karibu sana ndugu, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Karibu.
Sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Heri. Karibu kijana. Kijana karibu.
Ah, bwana mwenyekiti, heshima yako bwana.
Karibu sana ndugu yangu. Safi, karibu kae.
Karibu kijana, njoo kae kijana.
Nakaribia.
Karibu kijana.
Naona.
Taratibu, sio usimpe salamu sana.
Watoto.
Sawa, sawa.
Hebu njoo kwanza mke wangu.
Ah, bwana Faza, heshima yako bwana.
Marhaba, marhaba.
Shikamoo bwana.
Marhaba, karibu kijana, karibu kijana wangu. Karibuni kijana wangu. Muonaje njia zetu zinavyopita?
Tushakaribia.
Salamu alaykum.
Uko sawa? Japo tumehangaika location yenu hiyo. Ila sio mbaya tumefika.
Sasa.
Ni jambo la kumshukuru.
Ni kweli. Watoto bwana nimekuita hapa. Huyu kijana si unamjua mzee wa mtoto wa mzee Kondo huyu? Ambao alimtafutia mwanaume yule kijana dada yule ni yule pale kwa visa pale. Sasa bwana aliniambia mpangilio kwa sababu kuna mwanaume ambaye anataka kuja kuposa hapa kwetu. Na mimi nimwambia hapa mwanamke yupo, haina shida, mtoto naye na nimemtunza kwa miaka mizuri.
Mtoto mweupe kweli kweli.
Sasa ila sasa tatizo mke wangu, niambia kijana mstaarabu. Kijana unavyomuona mke wangu mstaarabu kweli kijana unavyomuona mke wangu.
Ndio huyo.
Ndio huyo.
Bana, ni mbona makubwa? Ana sababu gani mtu mwenyewe kama hivyo?
Jambo ni vingi.
Labda msomi. Ya mtu na hela zake.
Hapa kuna jambo au ndugu yangu sharibu.
Anaonekana kibaka kwanza.
Kinachonichanganya mimi zile rasta kichwani.
Aisee, huyo atakuwa mwizi.
Kuna jamaa Atakuwa mwizi. Ngoja tumsikilize. Baba karibu. Karibu babangu.
Asante.
Umefika baba.
Naona mko mnajadili kidogo.
Kana jadili na mama yako kwanza hapa. Hii kutengeneza macho unajua bwana. Familia bila mke hiyo sio familia. Lazima nijadili na mke wangu.
Kweli jambo umefanya vizuri kabisa, umefanya vizuri.
Kijana mwenyewe ndio huyu bwana.
Ndio huyo eh? Sawa.
Huyu ndio huyu. Bwana ndugu yangu. Bwana familia yenyewe ndio hii hapa.
Naiona baba na mama hawajamzaa mtoto.
Safi kabisa.
Umemueleza vizuri kama ndo baba?
Bwana Nilishaambia kila kitu yani.
ndo mama. Umemueleza vizuri eh?
Huyu ndo baba, ndo mama, binti mwenyewe ndo huyu. Unamwonaje ndugu yangu?
Vizuri kabisa yani katika sawa.
Kijana samahani kidogo.
Baba.
Mjini unakaa sehemu gani? Mjini unakaa sehemu gani?
Kuna sehemu inaitwa Omboza.
Omboza. Maeneo gani ya Omboza yale?
Chanika. Unachukua boda boda. Unaenda unashuka. Unaiacha lami. Unachukua gari. Unashuka na mabonde mabonde ndio mpaka huko unapokaa. Si unajua mzee tunaanza kujitafuta. Unajua hata Balesa alivyoanza. Mzee wangu unaweza kusikitishwa. Yule Balesa bwana alikuwa anauza mpaka vifuniko vya maji.
Auze? Samahani kidogo.
Wamenikubali.
Wamenikubali.
Sasa msingi tufanyaje?
Yuko alafu rudi chukua gari.
Acha kutuletea ndugu yangu, umeongea sana. Umekuwa maelezo marefu kweli.
Unapoteza.
Tusikilize.
Aka.
Hapa bwana, hapa mimi niongee na mshenga.
Sawa,
Niongee naye.
Tumwambie sisi Watoto wa Balesa.
hapa hamna mke hapo. Tatizo.
Balesa sana
Bwana Mshenga. Samahani kidogo. Naomba tuongee hapo kwenye pikipiki hapa. Mshenga baba, karibu umefika baba. Haina shida. Mke umepata baba. Bwana kiongozi.
Mkwe. Nakuona mama mkwe.
Nipo babangu.
Shemeji.
Karibu sana.
Naona.
Karibuni sana.
Karibuni. Shati yani.
Hata mimi naona.
Kweli eh? Na baya huyo. Na hela huyo.
Yaani sasa hivi yule kabadilika.
Yaani
Wote kuniambia kakurusha picha yake kwenye simu au?
Kwao.
Yaani ile picha nadhani AI. Ile picha ameedit yule.
Dada umebaitika kweli kuona huyu kijana.
Huyu ametumia na marasta kavaa suti, nashangaa na kuja hivi.
Shati
Ana hela kweli au mashauzi tu wewe?
Haki ya mama.
Sawa. Mtoe ondoka naye.
Unavyoona hivi nini?
Hapa kwanza ndio wazazi mtakiwa kwanza tujadili.
Bosi wangu.
Hata mwanangu mwenyewe anataka. Umenielewa? Tumeongea sisi. Sawa.
Shangaa.
Hapa mtoe kwa akili hapa. Tumeelewana?
Ya simu kidogo.
Twende. Twende mwanangu.
Tuongee
Baba, nilikuwa naongea kwanza na mheshimiwa hapo.
Sawa.
Kijana wangu, pole na safari.
Naam.
Ndio baba zetu hizi, ndio baba zetu za huku.
Ndio maana tulishindwa kuja na gari, tukajua tutahangaika.
Sawa sawa.
Unajua tena
Okay.
Kidogo na hela hela kwao.
Sasa Hamna shida.
Barikiwa.
Nadhani ngoja tuweke kidogo mambo sawa hapa hivi.
Sawa sawa.
Hapa kuna dharura kidogo imetokea. Ngoja tutaenda afu tutarudi.
Haina shida.
Hata kesho kutwa kuna dharura imetokea kidogo hapa.
Sawa sawa.
Ndugu yangu,
Ngoja. Imetokea nini?
Kuna dharura kidogo.
Dharura hakuna, mimi kazini nimeaga.
Utaharibu sasa taratibu, utaharibu sasa.
Basi sawa tu.
Baba, huo uni hatutaki. Huo ndio tulokataa. Ustaarabu hau hivyo. Tumeelewana?
Ngoja.
Umekuja baba mkwe vizuri, tuheshimiane.
Ngoja.
Utawao Masai.
Umeenda naye umemuoa.
Lakini si ndio mama.
Hapana, unatakiwa umuoe kabisa, utoe maposa, barua posa ndio umuoe.
Hakuna, wewe usiniambie kijana, usiniletee biashara kiuni mimi wewe. Mke wangu, hii swali tusikubaliane nalo.
Hapana, Hapana.
Maana tunamuona mkonya atuletea uni. Uni uni huu. Anaondoka naye barua yake, aondoke na mke wake na mwanetu.
Jangwani.
Usituambie.
Unasikia?
Mzee Jangwani.
Hapana, huyu ni mtoto.
Bwana, heshima yako bwana. Sawa, mimi nipo lazi kuja hata kofia yenye thamani. Utusikilize.
Mimi simu hii naiacha. Simu.
Ndugu yangu, simu gani ya kumwachia mtu?
Sasa wewe ili kofia unaniletea mimi nakwenda kulimia miogo tu.
Hebu ivae
Kwa sasa Manywele, mimi nitafanyaje ndugu yangu?
Wewe twende. Twende afu tuaniliu
Basi mimi nimeelewa. Baba nisikilize.
Nakusikiliza
vizuri kabisa. Babangu mimi, babangu mdogo Balesa. Mimi sijatokea huko Mboza, nimetokea Tabata.
Naelewa.
Tabata Mwananchi unapajua? Pale kuna kiwanda.
Napasikia sikia tu
Ndio pale sasa kuna kiwanda chetu. Sasa isiwe taabu sijui na nini ilienda ilirudi. Wewe mchukue mwanamke mweke kwenye bodaboda tuondoke naye nyumbani.
Ngoja kwanza baba, ngoja. Baba ngoja kwanza. Ngoja kwanza baba. Ngoja kwanza.
Bwana dereva, mbona una haraka hivyo?
Kazaliwa na mama yake na mimi ni baba yake, sawa? Kwa hiyo msiniletee huu ni mke wangu. Nilikwambia tangia mwanzo. Huyu bwana Manywele sio mshenga mzuri.
Ngoni mvishe pete.
Unaona anavyotuletea vitu hivi.
Hapana, hapana.
Hivi vitu anavyotuletea vyenyewe.
Hapana.
Wewe bwana Manywele, hivi vitu anavyotuletea vyenyewe.
Baba.
Usituletee biashara kama hizo.
Hapana, mimi siwezi nikamuuza mwanangu kama mkulishia miogo.
Baba nikupe siri moja. Nikupe siri usiyoijua.
Niambie.
Huyu mtoto sio wa kwako, kwani sura yako haipo hata kidogo. Yaani nikimwangalia mtoto mzuri wewe una sura kama
We baba, unalana.
Mbona haribu sisi ndugu yangu?
Sasa mimi nafanyaje? Mimi nataka kunipa mke.
Unalana we baba, wewe unajua huyu mtoto mimi ni wewe dokta.
Mama, huyu mtoto sio wa huyu baba.
Eh? Una uhakika?
Baba.
Katafute mtoto.
Una uhakika?
Katafute mtoto. Tuondoke nikakutafutie baba.
Clever, nimekuita.
Naam.
Mimi nimekaa, nimefikiria, nimeona tu nikwambie kwamba mimi na wewe basi. Sasa hivi ndo nimeamua hivyo.
Yaani hapo sijakuelewa vizuri. Samahani. Rudia tena maneno yako unasema?
Nadhani umenielewa. Nimekwambia mimi na wewe basi. Mimi sio level zako. Sasa hivi niko na maisha yangu mengine. Tumeelewana?
Maila. Maila. Unachokiongea unajisikia vizuri?
Ndio.
Na shida gani labda?
Nimeamua tu. Nimeona tutawezana. Kwa sasa hivi nimeamua niwe maisha mengine. Kwa hiyo bora tuendelee na maisha yako.
Kwa nini unaniambia ghafla hivi?
Ndio nilivyoamua. Na ndio nilivyofikiria pia.
Maila, hebu fikiria ni wewe. Yaani mimi ukawa ndo wewe. Afu wewe ukawa ndo mimi. Nakwambia hivyo unajisikiaje? Nijibu basi, unajisikiaje wewe kwenye moyo wako? Clever, nimekuita sio level zangu, kwa hiyo sielewi, yani unanichanganya, yani unanichanganya kwenye kichwa changu. Na shida gani labda niambie, na shida gani? Na changamoto gani labda?
Hauna shida yoyote, ila mimi ndo nimeamua hivyo. Sasa hivi niko na maisha mengine, kwa hiyo tafuta watu wengine ambao utaendana nao.
Dada, Maila, yani nimepambana kivyovyote. Umevaa shida yoyote kiniambia mimi natimiza kwako. Leo hii unafikia hatua unaniambia vitu kama hivyo hivi. Maila, unafikiria kweli?
Niachie bana. Mimi ndo nishakwambia kwamba sikutaki, endelea na maisha yako.
Maila, yani nimekutafuta kwa shida, pesa natafuta kwa shida, na kuhudumia kwa shida vile vile, lakini unaniacha kwa nini?
Kwa hiyo ndo natia huruma, nataka nikuone huruma.
Au kwa sababu ni maskini, sina pesa, hali yetu ni shida, inafikia tu ndo naamua kuniacha, si ndio? Na makosa gani labda mimi niwe kukosea wewe Maila? Na makosa gani mimi?
Kwani wewe mwanamke niko mimi peke yangu dunia nzima hii?
Sasa kwa nini ulikubali?
Wanawake si wengi?
Kwa nini ulilisia kabisa mimi nikakupenda ukawa na mimi?